Oh well, oh wow, karibu sana kwenye FS Sports, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii baada ya kumalizika kwa mchezo mkubwa barani Afrika, dabi ya Kariakoo iliyowakutanisha wamba wawili, wanaume wawili, hao ni Yanga na Simba. Ilikuwa ni mchezo mzuri sana kuwahi kutokea. Ilikuwa ni dabi ya aina yake. Ilionekana skills, ilionekana powerful, zilionekana ya hivyo transition mbalimbali zilionekana zikifanyika katika klabu hizo mbili tofauti. Kwa hivi sasa baada ya Aziz Ki kufunga goli zuri kabisa katika dabi hiyo ya Kariakoo, amefunga faulo goli ambalo ni alipiga shuti kali kali kwelikweli ya kwa hiyo hilo goli limekuwa na mazungumzo ama limekuwa likisemwa sana kwa hivi sasa na limekuwa limeteka hisia za mashabiki wengi wa soka la mpira miguu na ubishani mbalimbali. Rais mstaafu Dr. Kikwete amekubali goli hilo la viwango na atoa shavu kwa staa huyo, si mwingine ni Aziz Ki, Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki aliimbwa sana kuwa ni mchezaji wa kawaida, mchezaji wa kaliba ya kawaida sana, lakini kwa hivi sasa baada ya kushinda goli la viwango, goli muhimu kwa timu ya Young Africa, mashabiki wa Yanga wamekuwa na furaha na mchezaji huyo kwa hivi sasa ya ila usisahau kusubscribe, pia unaweza ukalike ama kucomment FS Sports.